Jambo kubwa ambalo kwa sasa hivi linazungumzwa ni ishu ya mzabuni wa jezi za Simba Sandaland pamoja na Ally Kamwe. Tunafahamu Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans ameletewa samasi ya kumlipa Sandaland shilingi bilioni 3, na ni baada tu ya kutoa maneno ambayo Sandaland yeye aliyatafsiri kama kashfa wakati wa uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba. Niko na mtu wa soka huyu ni MKALABOKO, nataka tupige naye story mbili tatu, atupatie maoni yake yeye kama Zuberi na sakata hili ambalo linaendelea, anaona kuna haja kama kulikuwa kuna haja ya Sandaland kumpeleka Ally Kamwe mahakamani. Mambo mengi yamekuwa yakitokea kwa maafisa habari lakini yamekuwa yakiisha juu juu. Je, kulikuwa kuna haja ya haya yote? Karibu sana. Kwema?
Bwana safi, mambo vipi?
Salama kabisa, mambo yanakwenda?
Mambo poa Teddy. Niko poa kabisa.
Mjini sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao mingine ya kijamii ni bilioni 3 ya Ally Kamwe. Utani wa jadi tumefikia huku, we kama mwanamichezo na unafikiriaje katika swala hili?
Munkari wa maneno unaweza ukafanya mtu aathirike na akaamua kukupeleka popote katika kusaka haki yake. Kwa hivyo utani wa jadi kisiwe kichaka cha kutumia maneno yenye munkari. Na tumekuwa tukisema mara kadhaa kwamba wasemaji hawa wa hivi vilabu watofautishe porojo zinazohusiana na propaganda za mpira na porojo zinazogusa maslahi ya watu wengine. Mpira wetu sisi una uwekezaji ndani, ni biashara, maana yake mitaji ya watu iko pale. Sasa porojo inayokwenda kuathiri biashara ya mtu sio porojo nzuri, na si Sandaland tu. Naweza kusema hata GSM kuna wakati anapuuza. Watu wanakuwa wanatumia maneno makali sana dhidi ya makampuni yana wawekezaji kwenye mpira wetu. Lakini tusiangalie GSM, Sandaland ama Azam. Utakumbuka wakati fulani walitoka baadhi ya mashabiki wa timu wazee wa Simba si Yanga, wa Yanga, kwamba tunagomea bidhaa za Azam.
Walikuwa ni wazee wa
Nafikiri kwa sababu Azam aliwachukulia poa, lakini kugomea bidhaa za mtu ambaye TBS, shirika la viwango la nchi, limepitisha bidhaa hizi zinagharamiwa matangazo, bidhaa hizi zinagharamiwa uzalishaji, bidhaa hizi zimechukua muda kuandaa wateja. Wewe unasema unagomea bidhaa, unahamasisha kwamba utagomea na watu kununua hizo bidhaa. Ni matamko tu yanayotoka, lakini matamko ambayo mtu akiamua kuchukua serious anakupeleka kwenye mkono wa sheria. Sasa tunajaribu kuzungumza kwa kuangalia usawa ulivyo. Nafikiri wasemaji wa vilabu inaweza ikawa ni funzo sasa kujaribu kujua wanatakiwa wazungumze nini wakati gani kwenye kuhusu jambo gani. Lakini mazungumzo yoyote yanayoathiri biashara, faida ya makampuni ya watu, watu wasilete masiara, yatakuja kuleta shida. Na shida inatokea wapi? Ni kwa sababu watu wanagusa maslahi ya watu moja kwa moja. Mathalan, Sandaland, yani distributor anafanya kazi pale Simba na mkataba, jambo lolote iwe la kweli ama si kweli liwe ni official. Lakini ukilizungumza ukilibleak, iwe la uongo ama kweli, yeye anaweza akachukua hatua kama hivi, anaenda kusiu. Sasa si Ally Kamwe tu, maana yake wasemaji wetu wengi wana tabia kama hii ya kuzungumza mambo mengine yanatusikitisha. Lakini zaidi tunasema wametoka sasa kuwa kuna usemaji ule wa weredi umezidi comedy. Unajua wakati fulani ilivyozungumzwa comedy, nafikiri Kasongo Jamal hakueleweka, hakuspecify tu comedy alikuwa anamaanisha vitu vingine hivi vinaleta madhara. Mathalan, nakupa mfano, sisi tunashiriki CHAN msimu ujao, AFCON msimu ujao ya wanaume, AFCON ya wanawake, AFCON ya vijana, shirikisho wako Simba, klabu bingwa wako Yanga. Sisi tuna thamani kubwa sana ndani ya CAF, lakini sisi tunajifanya wadogo mno ndani ya CAF. Tuna mambo ya ajabu yanayotudhalilisha. Mimi nakupa mfano, ushirikina hata Ulaya upo, hauwezi kuwekwa hadharani, na ukijaribu kuweka hadharani wanakuja vikali mno, omba omba mpaka huko Marekani unakokujua wapo, hawawezi kuweka hadharani. Sisi mambo ya ushirikina yanawekwa hadharani. Hivi unadhani, unajua makampuni ili yawekeze yanataka kitu kimoja kinaitwa stability, kwamba hii jambo linalofanyika hapa lina uhimilivu na mambo ambayo hatupati hasara. Hivi ni nani anaweza kavutika kuwekeza kwenye ligi yetu ambao ushirikina unatajwa wazi wazi? Nani anaweza kavutika kwenye kuwekeza kwenye ligi yetu kama timu A inaweza kumshambulia mfadhili wa timu B? Nani anaweza kawekeza kwenye timu yetu? Muda mwingi watu wanakaa kufikiria kujadili quality ya jezi. Jezi tu. Jezi tu, nchi nzima inajadili jezi.
Alafu mnataka ligi yetu iwe kubwa. Sasa hivi wanaelekeza watu shilingi si milioni 500. Ni nani atatoka nje makampuni makubwa aje kuwekeza fedha kwa msingi huu tunaokwenda nao? Kwa aina huu wa usemaji, kwa namna ambavyo tunafanya publicity, mambo ya ajabu. Msemaji wa klabu anatoka anazungumzia uchawi hadharani, na inakuwa mijadala inayotumika kwenye social network mwezi mzima. Sasa Sandaland analeta kitu cha kufunza watu, na sio Sandaland upande huu, hadi kutunza heshima. Mimi sijawahi kusikia na wala sijakuona, sijawasikia hata bodi ya ligi hao wametoka hadharani kwamba jamani, hivi vitu mnavyozungumza zungumza mnaharibu taswira ya ligi yetu, mnaharibu taswira ya mpira wetu. Sisi mpira wetu unakuwa sana kwenye viwanja, lakini kwenye akili za watu hamna kitu. Maneno ya hovyo yanashusha brand ya football. Kwa mfano nakupa mfano mwaka 2012 kama si 11, Nemanja Matic alikuwa Nemanja Vidic alikuwa mlinzi kutoka Serbia. Wakati huo anacheza Manchester United, Robin van Persie alikuwa amepata majeraha, anapata sana majeraha Robin van Persie.
Nakumbuka vizuri.
Nemanja alimchukua kisirisiri Robin van Persie akamwambia twende kwetu Serbia, kuna bibi anatibia kupitia mkojo wa punda. Yaani anatibu vizuri kweli kupitia mkojo wa punda. Na alivyotibiwa, alivyorudi, akanukuliwa na vyombo vya habari anatolea maelezo hayo. FA ilimwadhibu Nemanja. Ilipinga vikali sana kuhusisha na matibabu yasiyokuwa yanakubalika. Kwa nini? Kulinda brand ya ligi. Sisi hatulindi brand ya ligi, hatulindi brand za wafadhili wetu, hatulindi brand za wadhamini wetu, kutwa matusi we, lakini unadhani ndio sawa sawa? Mimi nafikiri asiwe Ally Kamwe. Natamani kumsikia GSM siku anashughulika na mtu anayemshutumu.
Lakini mara nyingi shutuma za GSM si ndo zile tu, GSM ondoa kwenye ligi yetu, GSM unaharibu ligi, si ndo hizo hizo tu.
Anaharibu ligi vipi wakati ule ni mfadhili anaweka timu, vilabu vinakuwa vina nguvu?
Si ndo malalamiko kila siku nasikia kutoka kwa mashabiki wa soka.
Haya malalamiko ndio uhuni wa wanasoka wetu ambao wanajifanya watu wa mpira, wanaharibu taswira ya mpira, tunarudisha heshima yetu. Hivi vilabu vikubwa Teddy, Afrika inatujua sisi, dunia inatujua sisi. Na atakuja kuweka hela dola milioni 2 hapa kwa staili hii ya uhuni uhuni na kuzihakiana namna hiyo.
Lakini Mkalaboko, tukumbuke kwamba Sandaland hata kama yeye alikuwa ni mtu wa nje ya football, sasa hivi ameingia kwenye football tena Simba. Kwa hiyo lazima akubali, ukiwa Simba lazima kuna utani utatoka Yanga, na ukiwa Simba na ukiwa Yanga lazima kuna utani kutoka Simba.
Utani wa kutukana brand ya Sandaland.
Wa jadi.
Huo ndio utani?
Tumeona mara nyingi, mara nyingi tumeona.
Sio utani huo, sio utani. Na mimi nadhani kwanza hili swala mimi si muumini wa kupenda pale watu wanaenda mahakamani, wala si muumini wa kupenda migogoro. Hili swala asitokee mtu analishabikia. Wenye akili na busara wametoka hadharani, wametanguliza radhi. Wala mtu asidanganye hii kesi ushindi, hakuna mwanasheria kule wala hakuna mahakama kule. Hata mwanasheria haendi kushinda kesi mahakamani, anaenda kwenda kushindana kutafsiri vifungu vya sheria mahakamani. Akipatia ndio ushindi unakuwa wa kwake. Wala hamna mtu anaenda mahakamani kwenda kushinda kesi, anaenda kupigania haki ya mtu. Sijui wanajua wa tafsiri ya sheria. Ukienda mahakamani sio kushinda kesi, unaenda kupigania haki ya mtu. Hakuna mshindi wa kesi, lakini muundo wa hii kesi na hoja zake inabidi yule ambaye anashutumiwa kwa kesi hata asiposhinda, hata akishinda, aogope kuwa na matendo yanayoashiria vitu kama hivi, kwa sababu hii chembe ya mikono ya sheria inaingia, sio kitu kizuri. Lakini sio Ally Kamwe peke yake. Juzi mimi nimemsikiliza Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, anaongea maneno ya hovyo ya shombo, na kwanza sijui hivi vigezo vya wao kuwa maafisa habari vinatoka wapi.
Singida Black Stars.
Si kama ni waandishi wa habari wenzetu wanasoma public relations, sijui manake waandishi wa namna gani
Yaweza kawa vigezo wanauliza ni waandishi wenzetu, lakini itakuwa ni ile style. Sasa wewe huoni sasa hivi hata style ya uandishi wa au mapira umebadilika.
wanataka kutrend. Umebadilikaje kutrend au? Hauwezi kubadilika kutoka kwenye ethics.
Wengi wanatembea kwenye ule mfumo wa Manara, kipindi kile cha Haji Manara, sikuwa unaona kuna wasemaji ambao walikuwa ni tofauti na Haji Manara
Manara, yule Manara watu watofautishe. Manara alijikita kwenye utani wa jadi.
kwenye matusi.
Manara huwezi kumkuta akafanya defamation. Hizi unazoona watu wanakimbilia kushtaki ni kashfa. Manara hawezi kumplikate mtu. Nakupa mfano. Haji alisema maneno magumu sana, hayafurahishi kwa watu wa Simba. Alisema majezi yao yamejaa makorokoro. Wala hakutaja blandi makorokoro gani. Huyo ni Haji. Unajua kuna vitu wasemaji wajifunze kwa Haji. Huyo huyo ambaye wao ndio role model wao. Haji alikuwa hawezi kumuimplicate mtu. Ukamkuta kwenye kashfa aombe radhi. Lakini Ali kaomba radhi kwa Mgunda. Alikuwa akifungiwa na TFF kwenye mambo yake mengine. Sio usemaji wake ukamkuta maneno yenye shida. Yalikuwa yanatokea hivyo. Maneno yanaumiza brand za watu. Na tunasema kwa sababu hao wasemaji ni vijana. Lakini kuna maisha nje ya usemaji we.
Usije ukawa unaongelea klabu kama uko kaburini. Baada ya klabu hiyo kumaliza unafia hapo hapo. Wana nafasi, wana umri mdogo, wanatakiwa wanatengeneza status. Wengi wanatoka kwenye mpira wanakuwa viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo watunze kaliba zao za mazungumzo kusaidia watu. Waache munkari na maneno magumu. Na tunasema haya yasichukuliwe kama ushabiki. Leo mnamsema Ally Kamwe, nimemsikia Masanza juzi anamshambulia Gamondi. Gamondi akija kwa ajili ya Singida, Masanza atasemaje?
Gamondi alifanya tukio Zanzibar na hajaomba radhi.
Anawezaje kusema hajaomba radhi mtu kaadhibiwa? Maana ya adhabu ni nini? Unafikiri mtu akishafungwa mahakamani aje kuomba radhi? Kafungwa miaka 3 na viboko. Radhi anaitoa wapi? Kashafungwa sasa, kaadhibiwa.
Michezo mitatu alifungiwa.
Maana mamlaka zimemkuta na wewe unaongea vitu, kesho akija kuwa Gamondi kocha wa Singida yule anasemaje? Ni kwa sababu ya munkari ya wasemaji, lakini pia usemaji ni tasnia inayoheshimika, na pengine nataka nisikie hata walimu wa vyuo vikuu wanaofundisha mawasiliano ya umma watoke waseme hizo ndio taaluma wanazoandaa waandishi wa habari ambao wanapata nafasi kuwa wasemaji, kuzungumza mambo ya ajabu ajabu kama vile hawafunzwi ethics, hawafunzwi kashfa, kujua kashfa manake zile slander na libel, kwamba kujua kashfa za maandishi za mdomo, si vitu ambavyo funza watu kwenye maandishi huko kwenye madarasa. Sasa inakuwaje? Inakuwa hivi, itokee bahati mbaya, lakini leo umevurunda, kesho la sasa hivi wanafanya kazi ya kuharibu brand ya ligi. Hawa wasemaji ndio wamebrand ligi yetu kama ya wachawi. Hii ligi yetu ya wachawi, si ndio akina Ally Kamwe kila siku wanaongea ligi ya wachawi. Mashabiki nao wanahubiri uchawi. Unadhani tunazungumzia mpira, tunaleta uhuni. Kwa hivyo ukiangalia Teddy, si ni vitu vya kulaani. Na nilitamani nisikie shirikisho linatoka mbele, natamani nimsikie waziri wa michezo anatoka mbele, natamani nisikilize baraza la michezo wanatoka mbele kuzungumza, kujunga taswira, kwa sababu kama tuna chani tunachukuliwaje sisi? Wenzetu hujuma hazitangazwi. Hizi ni hujuma, tunafanyana hujuma wenyewe.
Sisi kwetu ndio tunashabikia.
Hujuma zinafanyika hata kwa wenzetu walioendelea, lakini hujuma hazitangazwi. Ndakukumbusha mwaka 2015 16 kama sio 14, Manchester United walienda kucheza na Inter Milan kama sikosei, kama si AC Milan. Wale walinzi wa Kitaliano waliwatwanga marungu, mashabiki wa Manchester United waliwabomoa, wanaofuatilia wanajua, waligongwa marungu, walifuatwa kwenye majukwaa, walitembezewa marungu na wakapigwa na mabomu ya machozi. Waingereza wakataka kulifanya ile tukio kubwa, Wataliano walitumia nguvu zote za media zao kulizima lile tukio. Lakini fanya lingetokea Tanzania, dunia ingetujua kwamba si wambea. Si ni wambea mpaka tumemaliza. Mbea kusema mambo yetu vibaya mpaka tunadhani ni utamaduni mzuri. Sasa umbea au kuongea mambo yetu vibaya ndio anafikia hatua tunagusa brand za watu, wakitoka mbele kulalamika tunataka tuwaone wabaya. Kwa leo Sandaland wanaharibu brand yake aonekane mbaya akitoka mbele. GSM wanaharibu brand yake kwa sababu anakaa kimya. Na yule si swala tano hataki mambo mengi. Azam wanaharibu brand yake kwa kuwa anakaa kimya, asionekane mbaya. Akitoka mbele anadai haki yake, oh mseme utani wa jadi. Yaani mnafanya na uhuni kisingizio utani wa jadi. Usio utani wa jadi, huu ni uhuni.
Kwa hiyo Zuberi, unataka kutuambia kwamba tukio hili ama jambo hili lifanyike kwa kama mfano kwa maafisa habari wengine?
Sio kama mfano. Sina maana lazima itoke hukumu. Haya malalamiko tu ya Sandaland yabebwe kama darasa. Mimi mwenyewe niko hapa nasema kama Sandaland anisikia, kijana akakosea, bila kujalisha uzito uko wapi. Kamwe anafikiri ana watu wanamwambia aache mihemko, waache mihemko, waache mihemko. Wasiangalie followers na watu wanaoshangilia shangilia. Mashabiki wa mpira wa nchi unafiki umewajaa tu. Hiyo wanashangilia timu ikifungwa wamegeuka tena hawa. Sasa hivi wamegeuka wanataka Hersi aondoke. Si hawa hawa. Wameshakubaliana sasa hivi, oh, si atoke na wakifungwa mechi hizi mbili. Na sasa hivi kipimo sio na Mungu. Wakifungwa na TP Mazembe, wakifungwa na USM Alger watageuka kwa Hersi. Hawamtaki tena. Sisi tunawajua mashabiki, unafiki umejaa. Sasa unawaendekeza watu ambao msimamo wao hujulikani. Fanyeni vitu vyenye tija. Sandaland binadamu nadhani na anafahamu na najua Sandaland kuna kitu anataka kutoa funzo. Brand za wafanya biashara wawekezaji zinafanywa vibaya Tetino. Watu wanaharibu brand za watu kwa wepesi tu, kwa kutaka utani wa jadi.
Kwa kifuli cha utani wa jadi.
Yaani utani wa jadi utukane watu. Ndio utani wa jadi gani huo? Ufedheshe brand za watu. Basi tukane na mashabiki, maana mashabiki washazoeana kudhihakiana. Ndio mziaki brand za watu. Kisa utani wa jadi. Ndio utani wa jadi huo. Utani wa jadi mnaharibu biashara za watu. Sio utani wa jadi, uhuni huo. Na si vitu kukubali. Mimi nasimama na wale wote wanaotaka haki. Utani wa jadi sio kutucha brand za watu. Leo nani atatoka nje aje kuwekeza kwenye ligi yetu ambayo tunaonekana hatuna hata sustainability? Hatuwezi kulinda brand za watu.
Hatuwezi kusaidia watu. Leo nadhani Total Energy atakuja kuwekeza hapa. Kwa ligi ya namna hii watu wanaanza kudhihaki brand za watu. Hao walienda utani wa jadi ifikia hatua mpaka watu wanaotaka kufadhili wanabadilisha mpaka logo zao kuendekeza utani wa jadi. Kidogo siku hizi wamejifunza. Hizi timu zote mbili walichokifanya sio sawa sawa. Waliangalie na alikubaliki. Na mimi nasema siungi mkono kwamba mgogoro uendelee, ila ujifunze wasemaji wapunguze munkari. Zaka za kazi tunakumbuka hapa wakati wa usajili wa Dube. Alikuwa anaongea maneno magumu kama ile biashara haiji kufanyika. Lakini biashara imefanyika. Kwani ni vibaya ukasema bwana, nafikiri hakuna mchezaji asiyeuzwa. Kwa lolote kama ifikia mkataba anauzwa, lakini maneno magumu baadaye mchezaji anauzwa. Juzi Abdi Hamid Mwarin anakwenda KMC, katoka Kamwe kaongea maneno hapa kama yule hawezi kwenda kuwa mkurugenzi wa ufundi wa Yanga. Alafu siku mitatu tunamuona huko kwa Yanga. Unaona mambo haya? Sasa huo ni usemaji, sasa umekuwa kama ushabiki. Wao wasemaji wanazungumzia taasisi na brand yake. Bwana kuna hii, hapana. Hatujafanya hayo makubaliano na huyo afisa au lazima watu walete maneno magumu ndio washangiliwe, ndio onekane wasemaji wazuri. Ni madhaifu makubwa ambayo yanafanywa na wasemaji wetu mpaka wanaharibu mashabiki. Sasa hivi mashabiki wanabishana huko, oh, huyo sio kesi, sio kesi. Mwenzao anapelekwa kwenye korido za mahakama, mnasema sio kesi. Baada mumnasihi aliye yaishe, sio kesi, sio kesi. Sio kesi vipi? Hashindi kesi kama hiyo. Wewe ushakushinda hata kesi moja kwa mjumbe wa serikali ya mtaa? Kuna mtu kashinda kesi ya madai serikali ya mtaa? Huyu mtu anaona ni kwa vile anavyoona brand yake. Unadhani kipimo cha Sandaland na brand yake kaanza jana yule? Ipimwe kweli, akapime mpaka anajikadiria alipo bilioni 3. Nani wa kuthibitisha afai kulipa bilioni 3? Nafikiri ni wewe na maoni yako kwenye simu yako. Hayo maoni kutukana tu. Hapo atatuna kesi chao. Sisi tunawanasihi, mnaharibu brandi za watu. Mlitoka mbele yenyewe mlisema bidhaa za Azam zisiuzwe, mtazigomea kwa sababu ile mswala 5.
Juzi kuna mwandishi kapewa summons ya milioni 50 bwana, kwa sababu tu ya kumsema Dube. Kutoka Yanga kapewa.
Kapewa summons ya milioni 50. Sasa kapewa naye. Naye kaenda kamaliza. Na niona mmoja akataka radhi. Kuna mmoja akataka radhi, rafiki yangu mmoja hivi alitaka radhi. Na inatokea, lakini kwa sababu ya kutokuheshimu ethics na kulipuka lipuka na mambo na kutaka kuonekana wewe umebleak. Yaani wewe umeleta taarifa mvujo haraka haraka. Vitu vya kusikia huja prove unaleta shida. Kiukweli hatukubali. Mimi sio muumini wa kutaka Ally Kamwe alipe hela hiyo. Ila nataka wayamalize katika mazingira ya maridhiano. Ila iwe funzo wasemaji kuwa na munkari wa maneno. Maneno mengine yanagusa maslahi ya watu. Muwe na kiasi. Mimi sio muumini wa mgogoro. Kwanza sitaki, kwa sababu hata Ally Kamwe nataka nimsikie anaendelea kuusemea mpira. Lakini apunguze munkari na pengine apate washauri, kwa sababu hawezi kumaliza miezi mitatu minne hajaleta maneno magumu. Sasa Ally Kamwe hawezi kumaliza mwaka bila maneno magumu. Sasa sio kitu kizuri sana, kwa sababu ana uwezo wa kusema vizuri Ally Kamwe. Nani asiyemjua? Tunamheshimu, mimi namheshimu sana. Bwana mdogo anasema vizuri na mambo, lakini hii munkari apunguze, ndio mapungufu haya. Ayafanyie kazi. Yani kwanza yeye anasemea club bingwa, club kubwa barani Afrika. Nani asiyejua kusemea Young Africans sio kitu kidogo, na kaisemea vizuri, kila mtu anamheshimu na tunapenda aendelee, lakini apunguze yale maneno mengine ambayo yanamletea dosari, kwa sababu hizi dosari wala hata akiacha hizi tabia unafikiri zitaharibu usemaji wake, bado ataendelea kuwa msemaji mkubwa, kashatengeneza legacy kubwa na ana watu wanampenda, hata mimi nampenda, lakini apunguze munkari wa maneno, utamharibia, kwa sababu kumharibia kwake sasa hivi watakuwa wanamkumba yeye, kwa sababu kama hizi atakuwa kumkumba yeye, bilioni 3 anatoa wapi sasa hivi kumchanganya mtu? Maana mpaka wazee vijijini ndio wamekaa sasa hivi wanaulizana, hii bilioni 3 inatokaje tena? Sio nzuri sana. Sio nzuri sana.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi niwashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana. Tulikuwa tunapiga story mbili tatu na mchambuzi wa soka Zuberi Mkalaboko akitupatia maoni yake kuhusiana na suala hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa la Sandaland pamoja na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Shabani Kamwe. Tusubiri bwana, watamalizana kwa namna gani? Je, Ally atatakiwa kulipa fedha hizo? Msamaha utapita ama kuna jambo lingine linaweza likatokea? Tusubiri tuone. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.